Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa katika Yanga TV hii leo ni mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Yanga dhidi ya Biashara uliochezwa Ijumaa hii huko mkoani Tabora. Kingine ni tambo za mashabiki kuelekea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, bila kusahau mchezo dhidi ya mtani wetu Simba Julai 3 mwaka huu, bila kusahau mkutano mkuu wa Yanga utakaofanyika Jumapili hii.
Ali Musa Kombo, Ramadhan Chombo Redondo anaondoka biashara, cheza Boniface Maganga anakataliwa. Deus Kaseke mwekea Zawadi Mauya kwa Mukoko Tunombe. Yakuba nzuri sana kaitinga Faisal Salum Abdallah kwa Yakuba, Yakuba, Yakuba! Na waona ama siwaoni? Ah, Yakuba Soni, wananchi wanazizima, wananchi wanazizima katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi katika mji wa asali na maziwa hapa Tabora. Iliwekwa nzuri sana ile kwa Faisal Salum Abdallah Feitoto, akamtengea tena Yakuba, akaenda kumuua tu.
Tukiachana na mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, sasa tugeukie mchakato wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu ya Yanga ambao bado upo katika uendelezaji wake. Wakili msomi Simon Patrick ambaye ni mkurugenzi wa sheria na wanachama wa Yanga hapa anatufafanulia namna mfumo huo utakavyofanya kazi katika klabu ya Yanga.
Wanachama wakishapitisha mabadiliko hayo ndio rasmi yataanza kufanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku ni sisi tumeandaa kama mapendekezo. Wao wakisharidhia then unaweza kufanya kazi. Lakini kikubwa kuna mambo ya msingi sana ambayo ningependa wanachama wayafahamu kuelekea katika mabadiliko haya. Kwa sababu kumekuwa kuna uelewa tofauti tofauti, watu wakitaka kujua klabu itakuwaje, mali za klabu itakuwaje, kuhusu mtaji wa klabu utakuwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikasema ni highlight vitu vya msingi ambavyo ni kama 5 au 10 ambavyo ni vyema sana wanachama wakavielewa na kuvizingatia. Kitu cha kwanza kwa mfano, klabu ya Yanga ambayo imeanzishwa mwaka 1935 kama klabu itaendelea kubaki kama ilivyo. Tumeelewana jamani? Itaendelea kubaki kama ilivyo. Kitakachofanyika ni kwamba klabu ya Yanga yenyewe itafungua kampuni ambapo kampuni itakuwa ni tofauti na klabu. Hiyo klabu itabaki na uongozi wake ambao utakuwa ni wanachama, utaweza kumchagua rais wake, utaweza kuchagua viongozi wa Excom, utaweza kumchagua katibu mkuu wake ambao watabaki kusimamia klabu hii kama klabu. Alafu hiyo klabu baadaye ndio inakuja kufungua hiyo kampuni. Hiyo kampuni ndio sasa itakuwa na management yake tofauti. Kwa hiyo kitakachofanyika baada ya kuwa imefunguliwa kampuni, klabu ya Yanga ambayo ni klabu ya wanachama itatoa wajumbe watano kuingia kwenye ile bodi ya kampuni ambayo imeanzishwa. Tumekubaliana kwamba kwa sababu klabu ya Yanga ndio itakuwa ni mmiliki kwa asilimia nyingi kwenye kampuni itakayoanzishwa, ndio maana yenyewe itatoa wajumbe watano wa bodi. Alafu wawekezaji wao watatoa wajumbe wangapi? Wajumbe wanne ambao watakuingia kwenye bodi kuunda ile bodi ya kampuni mpya. Kwa hiyo basi ile kampuni itakayokuwa imeundwa itakuwa na uongozi wake. Uongozi wake wa juu utakuwa ni bodi ya kurugenzi kama zilivyo makampuni mengine. Bodi ya kurugenzi. Bodi ya kurugenzi yenyewe itaweza kumwajiri mtendaji wake mkuu ambaye atakuwa ni CEO. Akishaajiriwa na huyo CEO ndiye atakuja kuajiri wafanyakazi wengine wote ambao watafanya kazi chini ya ile kampuni. Ile kampuni itakuwa inafanya kazi gani? Ile kampuni itakuwa inasimamia uendeshaji wa timu na biashara zote zinazohusu michezo. Kwa maana yake ni kwamba klabu ya Yanga haitadili tena, klabu kama klabu ile klabu mama haitadili tena na shughuli za mchezo na biashara zinazohusiana nini? Mpira. Hii kampuni ndio itakuwa inafanya kila kitu kinachohusu nini? Uendeshaji wa mpira na biashara zote zinazohusu nini? Zinazohusiana na mpira. Kingine ambacho wanabidi wakijue kwamba hii kampuni itakayoanzishwa itakuwa inaendesha biashara ya mpira kwa niaba ya ile klabu ya Yanga, huku ikiwa kwamba klabu ya Yanga itakuwa ina umiliki wa asilimia 51 wa hisa kwenye ile kampuni itakayokuwa imeanzishwa. Kitu kingine ni kwamba utawezaje sasa kupata nafasi kwenye ile bodi ya wakurugenzi wa kampuni ambayo itakuwa imeanzishwa? Ni kwamba nafasi za kwenye ujumbe wa bodi zimetengwa katika portion 4. Ni kwamba Mwekezaji au kikundi cha wawekezaji ambao wataweza kununua hisa ambazo zitakuwa na thamani ya asilimia 12.25 unapata nafasi moja kwenye bodi. Kwa maana yake ni kwamba ukifanya asilimia 12.25 25 ukifanya mara 4 maana yake utapata asilimia 49. Kwa maana yake ni kwamba tunategemea kwa upande wa wawekezaji watakuwa wana maximum wajumbe hawa wanne. Kwa hiyo wakishakuwa na wajumbe wanne ukajumlisha na wale watano ambao watatoka kwenye klabu ya Yanga unapata wajumbe wangapi? 9. Wajumbe watakaoingia kwenye bodi kwa upande wa Yanga watapatikanaje? Mapendekezo ya kamati ya transformation yamesema kwamba kwa sababu klabu ya Yanga itabaki kama ilivyo, wamesema ni bora Yanga yenyewe ichague rais. Kwa kutakuwa kuna rais wa klabu, wanachama wenyewe watachagua wajumbe wa Excom. Kwa hiyo kutakuwa kuna Excom, alafu wanachama wenyewe watachagua nini? Katibu mkuu. Kwa hiyo kutakuwa pia na katibu mkuu na wanachama wenyewe. Kwa hiyo wajumbe wa bodi watakaoingia kwenye hii kampuni watapatikanaje? Rais wa klabu ya Yanga atakuwa ni mjumbe wa kudumu ya bodi ya wakurugenzi. Namba 1. Katibu atakayechaguliwa pia na wanachama atakuwa ni mjumbe wa pili wa kudumu kwenye bodi ya wakurugenzi.
Wakurugenzi
Kwa maana yake hapo tutakuwa tumepata wajumbe wangapi? Tutakuwa tumebakiza wajumbe watatu. Hawa wajumbe watatu watapatikanaje?
watatu.
Klabu ya Yanga kama taasisi kupitia sasa mkutano mkuu wake ndio wenyewe watachagua wajumbe wengine watatu watakaenda kuungana na hao wajumbe wa kudumu wawili, ili katibu na rais, ili kusudi waweze kupata wajumbe watano kutoka kwa upande wa Yanga.
Watachagua ni watano, wawili, katibu na rais. Tano wa Yanga.
Alafu wakienda kule na upande wa wawekezaji ambaye atakuwa na sifa ya kufikisha angalau hisa asilimia 12.25, wakiwa wanne, maana yake wanafika wajumbe 9. Kwa bodi ya wakurugenzi ya hiyo kampuni itakaanzishwa, wao wenyewe ikishakuwa bodi na wajumbe 9 ndio watakaokaa sasa na kuamua kumchagua mwenyekiti wa bodi yake. Kwa hivyo ndio muundo wa hii kampuni mpya itakavyoanzisha. Kwa hiyo baada ya hapo ile bodi mpya ndio itakayomwajiri nini? Mtendaji mkuu chini ya hiyo kampuni, na mtendaji mkuu ndiye atakayekuja kuajiri wafanyakazi wengine wote ambao watamsaidia kuendesha ile kampuni, ambao watakuwa wanafanya biashara ya mpira na biashara hiyo, watakuwa wanafanya uendeshaji wa timu na biashara zote zinazohusu nini?
Ile kampuni
Zinazohusu mpira.
timu.
Kitu kingine ambacho ni vyema wanachama tulitaka wakielewe, muhimu ni issue ya mtaji. Unajua, unavyosema kampuni lazima kuwa kuna kitu kinaitwa mtaji. Na kwa ajili ya amini, kwa mujibu wa sheria za Tanzania ni kwamba kampuni kabla haijasajiliwa lazima itaje mtaji wake. Kwa maana yake ukishataja mtaji wako ndio tujue nani anamiliki nini, nani atatoa nini na nani atatoa nini. So kwa upande wa wanachama, kama kumbuka, msisahau concept niliyowaambia kwamba klabu ya Yanga itaendelea kubaki. Lakini sasa klabu ya Yanga yenyewe itatoa nini kwenye kampuni hii?
Mchango wake.
Yenyewe mchango wake kwenye kampuni itakayoanzishwa ni thamani ya nembo yake, thamani ya brand na thamani wanachama wake na mashabiki wote Tanzania. Kwa klabu inachokifanya, inafanya tathmini sasa hivi ya kujua value, ya kujua thamani ya brand ya Yanga sasa hivi. Umenielewa? Kwa watathaminisha, wakishaweza kuthaminisha kupitia kujua nembo, brand ya chama, I mean brand yenyewe ya Yanga, wanachama, mashabiki, wataweza kupata thamani kwamba hii Yanga thamani yake ni hii hapa. Kwa mfano, kwa rekodi ambazo nilikuwa nimezikuta mwaka jana, thamani ambayo ishai kufanyika mara ya mwisho, thamani ya Yanga ilikuwa ni kama bilioni 222 huko nyuma. Kwa hiyo kwa sasa hivi wataangalia brand imekuwa imeshuka. Kwa hiyo kuna wataalamu ambao singependa kuwataja, lakini wanafanya huo tathmini. Watakuja kujua kwamba value, thamani ya Yanga sasa hivi ni kiasi gani. Kwa hiyo ikisha determine kwamba thamani ya Yanga ndio hii hapa, hiyo ndio itakuwa mchango wa klabu ya Yanga kwenye hiyo kampuni.
Wa klabu ya Yanga.
Kwa maana yake ni kwamba ukishajulikana thamani yake ambayo itakuwa ndio mchango wake, maana yake ni kwamba Yanga yenyewe itatenga asilimia 49. Asilimia 49 ya hisa zake ndio itaziweka wazi kwa mtu yoyote ambao mwekezaji kuja kununua.
Atakawekeza.
Kwa maana yake Yanga itachangia brand na mashabiki na wanachama wake, lakini mwekezaji ambao watakuwa shajua thamani ya asilimia 49 ndio watakuwa wanaweza kuja kununua sasa hisa zile ambazo equivalent za kuwa ni asilimia 49. Kwa hiyo mawekezaji wao wote watatoa hela taslimu, isipokuwa Yanga. Yanga haitatoa hela.
Kwa hiyo ndio contribution ya Yanga kwenye hii nini mtaji wa hii kampuni ambayo itaanzishwa. Kwa hiyo ni concept ambayo nimeona ni muhimu wanayanga wajue, kwa sababu wengi wana wasiwasi kwamba labda sijui majengo yao yatachukuliwa sijui ni hapana. Ile brand na thamani ya Yanga ambayo imeanzishwa mwaka 1935 itafanyiwa tathmini mpaka sasa hivi. Huo ndio utakuwa mchango katika ile approved share capital inaitwa, yani ule mtaji kwenye kampuni mpya, mtaji contribution ya Yanga itakuwa ni ile thamani yake, alafu wawekezaji wao ndio watakuja kuweka sasa hela. It will be a pecuniary contribution. Watakuja kuweka hela ambayo itakuwa ina kuwa portioned kwenye zile asilimia 12.5 ili kusudi waweze kupata ujumbe wa board. Hata kama isipofika asilimia 12.15, I mean 25, unaweza ukawa mwanahisa lakini hutapata ujumbe kwenye bodi. Ili kusudi upate ujumbe kwenye bodi ya hii kampuni mpya, ni lazima hisa utakazozipata angalau ziwe ni asilimia 12.25. Kitu kingine ambacho tungependa wanachama wetu wajue, ni nani anaweza kununua hisa. Hii ni klabu ya wanachama Yanga. Moja ya vitu ambavyo wanachama Yanga wamekuwa wakitaka vizingatiwe ni umiliki wa klabu yao, wanataka ibaki kwa wanayanga wenyewe. Kwa maana yake ni kwamba kwanza hisa anaweza kanunua mtu yoyote ambaye ni Mtanzania na ambayo sio Mtanzania. Lakini kwa Mtanzania kuna masharti. Masharti gani? Masharti ya mtu kununua hisa ambaye ni Mtanzania, lazima awe ni mwanachama wa Yanga na mtu mwenye itikadi za Yanga. Kwa sababu unavonunua hisa unakuwa unamiliki, yani wewe ni mmoja wa wamiliki. Kwa hiyo hatutegemei kuona mtu ambaye hana itikadi za Yanga anakuja kuwa mmoja wa wamiliki wa klabu husika. Kwa hiyo ndio maana wanayanga wakataka tuweke vigezo kwamba atakuwa ni mwanayanga na mtu mwenye itikadi za Yanga. Kwa hiyo hata kama anakuja mwekezaji kama sio mwana Yanga na hana itikadi za Yanga, ni vigumu sana kuweza kuuziwa hisa. Lakini kwa mtu ambaye sio Mtanzania anaweza akakaribishwa kununua hisa, lakini atafata masharti ambayo yatakuwa yamewekwa nini na wanayanga, kwa sababu kumbuka kwamba hii taasisi ina tradition zake. Tradition manake nadhani unaelewa tradition, ina tamaduni wake. Kwa hiyo hizo tamaduni ndio zitakuwa ni moja ya masharti ambayo mtu yoyote ambaye ataweza kukubaliana na zile tamaduni, basi kama sio Mtanzania ataruhusiwa kununua hisa. Kwa akishanunua hisa, then tayari atakuwa ni mmoja wa miliki, kwa sababu hii kampuni itakayofunguliwa haitakuwa kampuni ya umma. Hapana, haitakuwa public company, itakuwa ni kampuni binafsi, lakini yenye maslahi ya umma.
Yanga.
Umeelewa? Yaani kampuni itakayoanzishwa itakuwa ni private company, lakini with a public interest, kwa sababu ni ya wanachama wa nini? Wa Yanga. Ndio maana kutakuwa kuna masharti ambayo tutahakikisha kwamba zile tamaduni za Yanga zinakuwa observed na hazifi. Umeelewa? Na ndio maana tumeweka sifa za nani anaweza kununua hisa. Kitu kingine ambacho wanayanga tungependa wakifahamu ni masuala mfano ya gawio. Kumbuka nimesema kwamba Yanga hii taasisi mnayoiona itaendelea kubaki, lakini itafungua kampuni. Sasa ile kampuni itakayokuwa imefunguliwa ndio itakuwa inafanya biashara. Kwa hiyo faida yoyote itakayopatikana, ile kampuni ikitengeneza faida, maana yake ile faida itakuwa inaenda asilimia 51 hiyo faida inaenda kwa klabu ya Yanga ambayo ndio hii ya sasa hivi. Alafu asilimia 49 ndo wanagawana wawekezaji wengine. Na ndio maana tumesema kwamba hii klabu ya sasa hivi itabaki ikiwa na uongozi wake, ikiwa na uongozi na wanachama wake wataruhusiwa hata kufanya kazi nyingine au shughuli nyingine ambazo sio za kimpira. Lakini kazi yake kubwa yenyewe itakuwa inapokea faida yoyote ambayo itakuwa inatengenezwa na hii kampuni ambayo itakuwa imeanzishwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kazi yake kubwa itakuwa ni kupokea fungu kutoka kwenye kampuni, na wenyewe wanachama wa Yanga watakaa wataamua sasa mwaka ule sisi tumepata faida bilioni 2, sisi tunafanya nini? Kwa hiyo itakuwa ni wanachama, kumbuka watakuwa wanaendelea na utaratibu wao kukutana mikutano yao mikuu ya kila mwaka AGM, hata mikutano ya dharura extraordinary general meeting. Kwa hiyo kwenye mikutano yao wakiona wamepata shingapi, watakuwa wanapewa ripoti na viongozi ambao watakuwepo sasa kwenye hiyo structure ambayo nilikuwa naelezea. Kwa wao ndio watakuwa wanakaa wanapangia matumizi hela yao waifanyie nini. Kingine ambacho vitu viwili ambavyo ningependa kuvielezea vya mwisho ni kuhusu mali za klabu. Kama nilivyosema kwamba klabu ya Yanga itaendelea kubaki, maana yake ni kwamba na mali zake za sasa hivi ambao ni asset, hizi mali mnazoziona ikiwemo jengo la klabu, jengo la Mafia, uwanja wa Kaunda na mali nyingine zote Zitaendelea kubaki mali ya Yanga hii, hazitaingia kwenye ile kampuni nyingine mpya ambayo inakuja kufunguliwa. Kwa hiyo wana Yanga ni kwamba hili swala inabidi walielewe kwamba mali za Yanga zitabaki kuwa mali za Yanga, ila ile kampuni inayofunguliwa yenyewe itapata haki ya kutumia timu kuendesha shughuli zake na nembo ya Yanga. Kwa maana yake ni kwamba hata ikitokea sasa hii kampuni iliyoanzishwa inafilisika au inafeli, maanake ufilisi wake hautaenda kwenye mali za Yanga hizi ambazo zipo, utaishia kwenye zile mali ambazo hii kampuni mpya itakuwa imetengeneza, kwa sababu kama ni kampuni itaweza kuacquire mali zake na yenyewe, maana yake itaweza kutengeneza, inaweza ikanunua nyumba na yenyewe, inaweza ikanunua ofisi, ikanunua majengo, ikajenga uwanja. Kama mali zote zitakazopatikana chini ya ule uongozi wa kampuni, basi zitakuwa ni mali za hiyo kampuni, mali za Yanga hazitaguswa. Na kwenye hizo mali ambazo zitakuwa acquired na hii kampuni, maana yake 51% ya hizo mali zinakuwa zinamilikiwa na klabu ya Yanga, alafu 49 zinakuwa zinamilikiwa na nini? Na wawekezaji. Kwa hiyo nikasema kwamba ni hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo nilipenda wanayanga wavielewe, ili kusudi wasiwe na hofu kwamba katika hii transformation labda klabu yao inaenda kupotea, labda klabu yao inaenda kuuzwa. Hapana, ni kwamba klabu ya Yanga itaendelea kubaki na mali zake zitaendelea kubaki na wanachama wataendelea kubaki na viongozi wake wataendelea kubaki. Umeelewa? Kitakachofanyika tu ni kwamba itafunguliwa kampuni ambayo kampuni itakuwa na haki ya kutumia timu na nembo kwa kuongoza biashara ya mpira na kuweza kutengeneza, kwa kuweza kuendesha timu na kuweza kufanya biashara ambazo ziko related na nini? Na mpira, kwa ajili ya kugenerate profit ili kusudi klabu ya Yanga ifaidike kwa njia ya kupata nini? Gawio. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo ningependa wana Yanga wajue. Kwa hiyo ili kusudi hayo yote yaweze kutokea, basi unapataje? Lazima yapate uhalali. Sasa ule uhalali unapatikanaje? Uhalali ni wanayanga wenyewe kuamua kuridhia mabadiliko hayo kupitia mkutano mkuu. Na ndio maana hizi concept zote ambazo nilikuwa nazielezea, ukisoma rasimu ya katiba inayopendekezwa, yote imebadilishwa katika jinsi ya kuweza kuruhusu haya yote ambayo nilikuwa naelezea yapate kufanyaje? Kutekelezeka. Tumeelewana? Kwa maana yake tarehe 27 wanachama wa Yanga wanavyoenda kwenye mkutano mkuu ni kwamba tumeweka mapendekezo ya katiba ambayo wao wakiridhia, ukisoma yale mapendekezo, kwa sababu tumeweka vizuri kwenye katiba ilivyo sasa hivi, vifungu vichache ambavyo tunataka tuongeze na sababu. Kwa wakivisoma vile na kuvielewa, ni kwamba watakavyokuja kwenye tarehe 27 wajue kwamba wakipitisha ile katiba mpya wanaruhusu haya yote ambayo nilikuwa naelezea yaweze kufanyika.
Wakati huo ambapo tunaelekea mechi ya watani wa jadi katika soka la Tanzania ambao wanatarajiwa kuchezwa Julai 3 mwaka huu, mashabiki wa Yanga mkoani Sumbawanga na Morogoro tukawasikie na kuwaona mashabiki wa Yanga mikoani humo wakitamba.
Biashara Yesu amejitahidi, lakini akutana na mtu mtaalamu ambapo ni timu kubwa, bingwa wa historia, amefanya vitu vyake. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ushindi huo.
Mpira tumeona wao tuliocheza kabisa, mpira umeonekana sahihi kabisa pale. Na Yakubu ameshinda goli sahihi linaonekana. Na washabiki wa Yanga tunasemaje? Hizi ni salamu kwa Simba. Tumwatanguliza fainali, tarehe 3 tunawataka walete tena. Na hii ni dozi inaendelea, dozi mpaka dozi. Hizi salamu ziwafikie hasa washabiki wa Simba kote walipo mikoani kote. Sawa? Na Baraka Mpenja pia sauti mkute.
Ushindi wa leo kwa kweli timu yangu nimeridhika na matokeo ya leo kwamba tayari nafikiri tuko tayari kupambana na watani wa jadi na wakaribisha sana endapo tutakutana. Kwanza tunamnao sana kwa sababu japo hatuko vizuri, ila nawakaribisha sana kwamba nao wajiandae vile vile.
Kwa kweli Yanga tumequalify katika hatua ya fainali na timu yetu imecheza kwa kiwango cha juu kabisa. Ninawathibitishia Watanzania wote na wanayanga wote kwamba mechi ya fainali nina uhakika tutakutana na Simba, na tunataka tuandike rekodi ya pekee katika historia ya football katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakutana na Simba ndani ya mwezi mmoja kwa mechi mbili tofauti, na zote Simba tunamfunga. Kwa hiyo kesho naamini Simba atamfunga Azam na atakutana na Yanga. Kipigo ambacho atapata Simba ni kipigo ambacho hajawahi kukiona katika historia ya football katika nchi ya Tanzania. Sisi ndio wazee wa kimila.
Sisi ndio wazee wa Morogoro, tunasema Simba atakufa popote na tunamsubiria hatua ya fainali.
Kwa matokeo ya leo jinsi timu yetu ilivyocheza yanaridhisha, na pia tunatamani tukutane na timu ya Simba ili tuwaonyeshe sisi ndo Yanga, ndo timu ya wananchi.
Nam, hii ndiyo Yanga. Julai 3 inachelewa. Timu ya wananchi mtani utantaka ubaya siku hiyo. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Yanga daima mbele, nyuma mwiko.